Baada ya kufanya show nyingi sana nchini Tanzania ndani ya miaka 10, Diamond Platnumz ameamua kufanya kitu ambacho hajawahi kufanya, na watu wengi sana walikuwa wanadhani kwamba hicho kitu Diamond anakikimbia kukifanya. Wasanii wengi wakubwa na nchi mbalimbali tumekuwa tukiwaona wakiandaa show ambazo anasimama yeye peke yake na anajaza ukumbi au anajaza uwanja fulani, na hii imekuwa ikifanyika sana kwenye nchi zingine, lakini hapa Tanzania wasanii wamekuwa hawafanyi kitu kama hicho, na Diamond Platnumz amekuwa akijaza uwanja, lakini anakuwa na timu yake nzima ya WCB na wasanii wake wote, kitu ambacho kimekuwa kiwafanya watu wahisi kwamba Diamond anashindwa kujaza uwanja mzima kwa peke yake. Hivyo sasa mwaka 2019 Diamond ameamua kuchukua hatua na kutaka kujaza uwanja peke yake, na sio uwanja sehemu moja, ni sehemu mbili ambao ni Kahama na Geita, ambazo ni siku mbili zinazofuatana. Kwa hiyo Diamond Idi Mosi atakuwa Kahama na Idi mbili ametaka kujaza uwanja wa Geita Stadium na kiingilio kitakuwa 10,000. Kwa hiyo Diamond ameweza kujipa challenge hii hapa, na kitu ambacho kimeweza kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, kwa sababu Diamond hajawahi kufanya show akiwa amesimama peke yake na kujaza uwanja. Kwa hiyo watu wengi sana wanasubiria kuona, je, Diamond atajaza uwanja au ni nini kitatokea mbele ya safari. Lakini pia hii imekuwa ni kawaida kwa wasanii kama Cassper Nyovest ambaye aweza kujaza viwanja mara kadhaa, ambapo mwaka 2016 alijaza uwanja wa Orlando, mwaka 2017 akajaza uwanja wa FNB Stadium, lakini mwaka 2018 akajaza uwanja wa Moses Mabhida, na mwaka huu 2019 bado anajipanga kuweza kujaza uwanja mwingine. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cassper Nyovest aliweza kuandika, "My first one man show only had 20 people, but those 20 people came to see me, so I told myself that if I impressed them, they will definitely go tell one friend and my next show will have 40 people. We kept on repeating the same formula till we had 68,000 people at Soccer City Stadium." Akimaanisha kwamba show yake ya kwanza aliyofanya peke yake alipata watu 20 tu ambao aliweza kuwavutia, na akajisemea kwamba kama ameweza kuwashawishi au na kuwavutia, basi wataenda kuambia kila mtu kati ya wale 20 ataenda kumwambia rafiki mmoja. Kwa hiyo show yake inayofuata ataweza kufikisha watu 40. Kwa hiyo aliendelea kurudia, anasema niliendelea kurudia formula hiyo mpaka nilivyoweza kufikisha watu 68,000 ambao tuliweza kujaza Soccer City Stadium. Kwa hiyo hii ni challenge ambayo Diamond amejipatia na watu wengi sana tunasubiria kuona jinsi gani mwitikio utakuwa kwa watu ili kuweza kujaza akiwa Geita Stadium pamoja na Kahama Stadium katika siku mbili tofauti. Kwa hiyo kila laheri Diamond, atusubirie kwamba uwanja utakuwaje, na kama uko Kahama uko Geita, basi msaidie Diamond aweze kuweka rekodi hii ili iweze kuleta heshima kwa Tanzania, kwa sababu anavyojaza uwanja basi Watanzania wote wanapata heshima kwamba msanii kutoka Tanzania ameweza kujaza uwanja. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kutoa maoni yako. Je, unahisi Diamond atajaza uwanja? Na je, kama uko sehemu karibu utakwenda kwenye show ya Diamond? Lakini pia usisite kuweza kutufollow kwenye Instagram kupitia Bongo Fasta. Kule pia kuna video nyingi sana unaweza kuzitazama na habari za hapa na pale.